Nungwi hamjawahi kutuangusha, lakini leo mmetupiga chuchuli, leo mmetupiga hii, naona sijui niseme itawaduaza. ACT Wazalendo, raha ya Nungwi haijakolea jamani. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar na mimi. Nungwi imekolea kweli. Leo tuko kiblani jamani, tuko kwenye kibula.
Aya, peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wanangu. Aya, twende peperusha bendera wanangu, bendera sijaona bendera wakina mama. Aya, twende mikono juu wanangu, mikono juu, twende mikono juu kwa zalendo, mikono juu, twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Aya, mikono juu, twende tena mikono juu.
Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa mkoa wa kichama Kaskazini A, mzee wetu, mlezi wetu, mwenyekiti mstaafu wa chama chetu Babu Juma Duni Haji, ndugu viongozi mbalimbali tuliopo, wazee wetu, walezi wetu, Mama Awena, Mama Zainab, ndugu wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, mabibi na bwana, asalamu alaikum. Meiona Nungwi safi, raha si raha, raha kweli kweli, eh? Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumefanya mikutano mingi, lakini kweli Nungwi mkondoni, kweli Nungwi leo umeitika jina kwamba Nungwi ni mkondoni. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwenye mikutano yetu yote, safari zetu zote, shughuli zetu zote tumefanya, tumekuja salama, tumerudi salama, na inshallah Mwenyezi Mungu na leo atujalie kama alivyotuleta salama, turudi salama inshallah. La pili, ndugu zangu, ni washukuru tena na tena na tena kwa sauti hii mlioionyesha kupitia mahudhurio yenu wiki hizi mbili. Kwa kweli tokea wametiwa watu wodi za kawaida mpaka wakapelekwa ICU, mpaka sasa haijulikani ni ICU extra. Yote haya ni kwa sababu ya sauti zenu ndugu zangu. Haya mahudhurio mmeiambia dunia, mmemwambia kila mtu kwamba vitimbi vituko vyao walivyodhani vitawasaidia ilikuwa ni mbolea. Mti umeuota upya na matunda inshallah tutakwenda kuvuna tarehe 29 Oktoba. CCM mnajua mwaka wa kufanyani, sio miti tu, hata barabara huteleza pia. Akipita barabarani pia akateleza akaanguka. Hawa jamaa wamekuwa kama vile waliambiwa Mechi itakuwepo Amani, wakenda zao Gombani. Wamekosea uwanja mwaka huu. Sasa wanatazama watu wa kushindana nao hawapo, hakuna refa, hakuna linesman, wamebaki wanarukaruka uwanjani peke yao. Au hamuoni nyinyi? Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Wao walijua uchaguzi wa mara hii watakwenda kushindana kwa magorofa. Watu wakaambia gorofa, sisi limbukeni wa gorofa, au sivyo? Wakafikiri watakwenda watu kushindana na hivi vichochoro wanavyojenga. Watu wakamwambia vichochoro vyenyewe hata fidia hamjatulipa, mmetuvunjia na majumba yetu. Wakafikiri watu watakwenda kushindana kwa hospitali, lakini matokeo yake hospitali zenyewe nazo Mwenyezi Mungu kawatia kiza cha macho. Wamekwenda kutafuta watu waziendeshe. Eti Zanzibar leo hapana madaktari, eti Zanzibar leo hapana mtu wa kupima kipimo cha maabara. Watu wakawaambia haya yatawageuka. Hizi ndugu zangu ni rada kwa dhalim, hizi ni rada kwa dhalim. Sasa wamebaki wamo viwanjani wanarukaruka peke yao, wakatazama mtu hayupo. Waje Nungwi angalau watie macho nuru tu, angalau waone wenye nchi yao wanakuwaje kwenye shughuli zao, au sivyo? Sasa leo ndugu zangu, kama nilivyosema, mahudhurio yetu, hamasa yetu, na sio leo tu, tokea tumeanza raundi hii Pemba mmeona, tumekuja kwenye mkutano wetu wa mawakala mmeona, mikutano yetu, shughuli zetu zote, na leo Nungwi mmekuja kusema. Sasa maneno yote yamekwisha kwisha. Mahudhurio haya yanasema kwamba tumeshafahamu tunataka nini. Sasa tulichobaki tunajipanga kwenda kukikamilisha. Sawa sawa, tunakwenda kwenda kukikamilisha, kwenda kukamilisha kuinusuru mwaka huu wa kufanya nini? Sasa mimi nilitaka leo hapana maneno. Leo nilitaka niwakumbushe tu kwamba tunapokwenda tarehe 29, na haya muwakumbushe na wenzetu kwamba nini maana ya kura yako tarehe 29. Wewe usimwambie kwa maneno mengi, mkumbushe haya mambo 10 nitakayokuambia, ya hesabu moja moja. Mambo 10 haya ndiyo maana ya kura yetu ya mwaka huu ya tarehe 29 Oktoba. La kwanza ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi huu, kura yako maana yake ni kwenda kutetea, kupigia kura, kusimama na haki za nchi yako ya Zanzibar ambazo zimeminywa, zimedhulumiwa, zinakandamizwa na CCM wameshindwa kuzitetea. Ndio jambo la mwanzo, kwenda kutetea haki za nchi yetu zije zitufae. Tumefahamiana hapo? Hilo la ngapi? La pili. La pili ndugu zangu, kura yako ya mara hii si kura ya chama, si kura ya vyama, si kura ya siasa. Ni kura ya kwenda kutetea haki yako ya kiujana nchi, kwamba leo umefikishwa pahala hata katika nchi yako wewe hutambuliwi, wewe ni nani.
Unawatawala wanaogopa kukuita wewe ni Mzanzibari, wanakwambia wewe Mzanzibari mkazi. Matokeo yake hata huyo wa Uzanzibari mkazi pia hawataki kukupa. Wamechukua shemegi zao, wakwe zao, jirani zao, wamewapa ili tu wapate kura. Kura yako ni ya kwenda kutetea haki zako za kiujananchi. Tumefahamiana? La ngapi hilo? Haki yako ya kiujananchi. Tumefahamiana? La tatu, ndugu yangu, kura yako mara hii ni ya kwenda kutetea ardhi yako iliyonyang'anywa irudishwe, iliyoporwa waitapike, na inshallah wataitapika. Ndiyo ahadi yangu, ndiyo ahadi yetu. Aliyenyang'anya ardhi ya mtu ataitapika. Kura yako ni kwenda kutetea ardhi yako iliyonyang'anywa irudishwe, ardhi yako isije ikanyang'anywa. Sasa hivi watu wema kweli kweli hawa jamaa wamefunga mikono, hakuna, tutaunda kamati. Kamati ambao ndiyo rasilimali yako, ndiyo amali yetu, na bahari ambayo umezuiwa kwa taratibu ambazo za kiuonevu, ndio tunaokwenda kukurudishia kwa kupitia kura yako. Tumefahamiana? Ya ngapi hiyo? Ya tano, ndugu zangu, ambazo zimo nyingi kidogo. Kura yako ni kwenda kutetea imani yako inayopotezwa kwa nguvu, mila zako, dasturi zako, silka zako, alama za utamaduni wa Kizanzibari ambao ndio unaopotea. Au hamuoni kama unapotea? Mnaona? Kura yako maana yake ni kwenda kutetea imani yako, mila zako, dasturi zako, silka zako. Mtu ajulikane, huyu wa Kidoti, huyu wa Nungwi, huyu wa Tazari, huyu wa Tumbatu, kwamba huyu Mzanzibari ambaye ana mila na desturi za Kizanzibari. Ikipotea alama hizo, tumepotea sote, na sisi hatukubali hayo yapotee. Kura yako, mwambie jirani yako, mwambie mwenzako. Ndiyo maana ya kura yako tarehe 29 Oktoba. La ngapi hilo? La tano. La sita, tunakwenda kura yako ni kwenda kulinda umoja na mshikamano wa Wazanzibari. Hawa watu wanatumia kanuni ya zamani, wagawe watawale. Wameifanya kwa miaka 30. Mwaka huu watu wameamka, wanawaambia haya magwanda mliotuvisha ya manjano, ya kijani, mkatufunika, mkatuonesha kama sisi ni wabora, kwa sababu eti ni CCM. Wa CCM ndugu zangu wameamka, wanasema sisi madam tumo kwenye chupa ya Togwa na sisi ni Togwa, mkitaka kutunywa mtatunywa sote.
Ujanja huo hatukubali tena. Tunakwenda kulinda umoja na mshikamano wa watu wa Zanzibar, wa Wazanzibari wasimame, watetee haki zao, wajenge nchi yao, na ndiyo maana ya Zanzibar moja. Tuko pamoja, tuko pamoja. La ngapi hilo? La saba. Tunakwenda kulinda alama na utukufu wa nchi yetu ya Zanzibar. Ina alama zake, ina turathi zake. Leo unapokwenda kuambiwa imeanza tumekuja imechukuliwa. Kesho unakwenda kuambiwa Lumumba nayo inachukuliwa. Kesho kutwa Betrasi, kesho kutwa sijui kitu gani. Tunakwenda kulinda alama na turathi na alama na utukufu wa Zanzibar. Ndiyo maana ya kura hii. Tunafahamiana hapo ndugu zangu? Tunakwenda kuulinda mji mkongwe, ni katika alama zetu. Leo mji mkongwe ukenda huujui kama uko sijui mkoa gani au mji gani. Tunakwenda kuulinda, tuujenge, tuutengeneze, uwe mji mkongwe, usiwe mji mbovu, ubaki na alama zake, ubaki kwamba ni alama ya Zanzibar ilikotoka, mchanganyiko wa watu, mataifa kutoka nchi mbalimbali. Tuko pamoja ndugu zangu. Jambo la nane, babu kalisema kwa uzuri sana hili, kalisema vizuri. Tunakwenda kulinda maadili na uadilifu, hasa katika kuwatumikia watu. Yamepotea, yamepotea hawa, ili kuendeleza ufisadi wao, kila mmoja wamemfanya awe mwizi. Ndugu zangu, unawachukua vijana, unawaita askari, halafu unawapanga, unawaweka kambini, unawapanga wende wakaibe kura, uwape kura 5 5, wape kura 10 10, waende wakakutilie kura ili ushinde kwa wizi. Leo unawapanga polisi wakafanyi hayo hayo, walinde hayo hayo. Sasa mie ndugu zangu niambieni, nchi hiyo akishakuwa huyu mlinzi ni mwizi, sasa mwizi yeye aitwe nani? Ikishakuwa askari anayelipwa pesa za serikali, anayelipwa pesa kutokana na kodi zetu, aliyepewa dhamana ya kulinda nchi hii, mali za raia, kulinda usalama wa raia, tena kijana mdogo kuilinda nchi, yeye akiwa mwizi, mwizi tena jina lake litabaki awe nani? Leo jaji anatengenezwa alinde wizi huu, ana nchi hiyo unakuwa wapi tena? Leo una ofisa kijana kasoma kasomeshwa, leo ndio kapangwa ende akaibe. Huyu una nchi wapi tena? Leo ofisa wa IT yule mzuri kabisa ndio anatafutwa ende akacheze na mtandao ili uibiwe uraisi. Huyu kama kacheza na data za kura, kwa nini asicheze na data za kodi? Nchi hii kaibiwa. Eti jamani, manake wanatafutwa vijana wale mahodari wa IT ndio wanakabidhiwa mtandao, wacheze na mtandao, wacheze na data, wapike, ili kuna mtu yeye hamu yake, maana uraibu wake yeye ni kuwa na cheo.
Nchi gani unayojenga ya namna hii? Nchi ambayo haina haki, kuanzia ambaye anapaswa alinde haki, wa kumshtakia kama umenyang'anywa haki yako, na yeye yumo kwenye jeshi la kunyima haki. Vurugu gani nchi hii inayotengenezewa? Hatujachoka na hali hiyo. Tumechoka, hatuwezi kukubali nchi yetu ikaendeshwa kihuni namna hiyo. Hatuwezi kukubali nchi yetu ikaendeshwa kijinga namna hiyo. Ndugu yangu, ndugu zangu, ndiyo maana ya kura ya namna hii. Ukifika nchi, ukifika taifa limefikishwa hapo, askari naye kafanywa awe mwizi japo hataki, kijana mdogo mwizi, ofisa IT mwizi, profesa mwizi. Kule Pemba kuna profesa mmoja jana alikuwa anasikilikana anapanga wizi, sijui nani, lakini bwana anasema msiwe na wasiwasi, sisi tushajipanga, hawa tutaiba majimbo tutakayoiba. Profesa huyo badala ya kuleta maendeleo anapanga wizi. Nchi gani mtakaofikishwa hapo? Jamani, waliolala waamsheni. Kura yako ni kwenda kuliondoa hili. La ngapi jamani hilo? La 8. La 9 ni kwenda kujenga maisha yenye heshima, ndiyo kura yako. Huu masikini wa kutengenezwa ndio unaokwenda kupiga kura kuukataa. Kujenga uchumi ambao utakuwezesha mwananchi aishi kwa heshima, mwanamke asidhalilike, asidhalilishwe, mwanamme mzima, mtu mzima, kijana sharobaro awe na la kufanya, aoe, apate wenzake, asinume nume kwa mjomba, kwa shangazi, asisubiri kazi, asisubiri posho kwa kaka au kwa mjomba. Hii ndio heshima ya mwanamme. Heshima ya mwanamke, abaki na heshima yake, ndiyo tunayokwenda kuipigia kura, ndiyo tunakwenda kuipigia kura. La mwisho la 10, tunakwenda kupigia kura mustakabala mwema wa nchi yetu, mustakabala mwema wa nchi yetu. Hawa jamaa wameivuruga, wameivuruga kweli kweli nchi hii. Mbele kiza, nyuma kiza, ufisadi asubuhi, mchana, jioni. Mapesa yaliyoibiwa ndani ya miaka hii minne haijawahi kutokea kwa awamu zote ukizichanganya. Tunakwenda kuyaondoa haya, na sisi tunasema msimamo wetu pale pale kwamba kaburi lililozikwa na pesa yetu na pesa ya mwananchi tunakwenda kulifukua, tutoe pesa yetu, tutoe pesa ya mwananchi, maiti tutaizika kwa heshima zote. Ndugu zangu, hayo mambo 10 akalu walkalil, kwa uchache wake haya mambo 10 yakumbuke kwamba ndiyo maana ya uchaguzi wa mara hii. Si siasa, si rangi za vyama, si rangi za watu, ni haya ndiyo tunaokwenda kusimama. Tutoke hapa tujenge nchi yetu. Mimi niwaulize tu hao waliojipa utawala, hebu ndugu yangu, we angalia tu nyuma yako, utaona huu umati uliopo hapa, nyumati zilizohudhuria mikutano yetu yote iliyopita. Leo niwaulize, wanajeuri ya kuunyima umati huu haki yake? Sisi tutakubali kwamba sote umati huu Tufanywe wajinga na mtu mmoja anayetaka kuja kuendelea kutuibia? Tutakubali? Naam, hatukubali. Na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Na mimi niwaambie, nchi yote nzima iko pamoja na sisi. Tunakwenda kwenye uchaguzi huu ndugu zangu. Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiwa washindi. Tukiwa washindi. Tunachokwenda ni kulinda ushindi wetu. Tunakwenda kufanya nini? Kulinda ushindi wetu. Hawa wao wanachojipanga wizi, mwaka huu ndio mwisho wa wizi wao. Huyo alomweka watchman wa kwamba awasaidie wizi, huyo ndio atakayekwenda kuwakamata. Ndugu zangu, msinipe nikasema sana hapa. Ndugu zangu, msinipe nikasema sana. Hao waliowaweka kwamba ndio watchman wa kuwalindia ili waibe, ndio watakaokwenda kuwakamata. Ndio maana mimi inshallah rais wenu naikuja, ndio maana natembea na serikali yangu tayari. Namjua nani makamu wa pili, sijamjua tu watamleta nani awe makamu wa kwanza, lakini namjua nani waziri, nani atakayekwenda kusimamia ardhi yenu, atakayekwenda kusimamia maji, atakayekwenda kusimamia elimu, atakayekwenda kusimamia fedha na uchumi na mambo mengine. Tunayo mkobani kwa sababu ya kujua hao waliowaweka kwamba watchmen wao ndio watakaokwenda kuwakamata. Wakiwa wakaidi, varange, vurugu, kitakachotokea katika nchi wasije kulaumu mtu, waondoke kwa heshima, tulinde heshima zao. Ndugu zangu, CCM hawana mtandao wa watu, hawana mtandao wa chama, wana mtandao wa kinguvu nguvu, wa kiwiziwizi. Tunakata waya mara hii, wanaondoka, moto unawazimia njiani, hawatoiona njia. Mna wasiwasi? Mna wasiwasi? Moja tu sasa, kama hatuna wasiwasi, lilobakia ni kura zenu. Mtanipa kura zenu? Hebu tunyanyue mkono watakaonipa kura zenu. Za hapa tu zinatosha, maana wao hawana. Tukichukua hizi za hapa tu zinatutosha kwa ushindi. Niombe moja jengine tumalizie leo, siku ya kumaliza mapema. Leo Nungwi, siku ya raha tupu, au vipi? Leo siku ya raha bwana, sio ya maneno. Kwa hivyo naomba niwaite madiwani wetu, mwakilishi na mbunge, muwaone. Najua mmeshawapa kura, muwaone, muwahakikishie kwamba mtawapa kura.